Akili yako imefungwa Karobo. Hiyo sio akili yako kabisa. Lakini nawaza kukusaidia kuokoa akili yako.
Mbona nashindwa kukuelewa Omari? Umepatwa na nini rafiki yangu?
Karobo, nisikilize kwa makini. Leo utakaporudi nyumbani, kwenye upande unapoweka kichwa chako, tazama pembeni ya godoro na chochote utakachokutana nacho hakikisha unafungua na funguo yake.
Omari! We Omari! Sijui amekuwaje huyu naye. Kapatwa na nini Omari?
Habari yako Sonia?
Who are you?
That is it. Kumbe na Kiingereza kinapanda shoga yangu. Sasa basi, kwa majina naitwa Loy, ni mshirika wako mpya kati ya vita yako wewe pamoja na Mdori.
Wewe sijui binti, sijui niseme mama, sijui utopolo gani. Kitu ambacho nachohitaji ufanye sasa hivi hapa ni uokote ule mzoga wako, uondoke nao. Sihitaji kesi hapa nyumbani kwangu. Tumeelewana?
Sikiza nikwambie mrembo, kuhusu ya Mdori wala hajafa. Niachie mimi, nitamfikisha salama salmini kwa mpenzi wake ambaye alikuwa wewe ni baba watoto wako. Unavimba mwenyewe, alafu ukiangalia matendo yako ni sifuri. Sonia, hasira zako kama puto la makamasi, muda wote linaweza kupasuka. Anyway, utanitafuta kwa muda wako.
Sasa unaenda wapi? Na ule mzoga wako unamwachia nani?
Dereva wangu anakuja kumchukua sasa hivi. Usijali kuhusu hilo.
Baby, Eugene amenipiga, sijui likoje hili.
Eugene, kwa nini umempiga mpenzi wangu Lemi?
Hakuna mwanamke hapo. Na kama kiendelea nitampiga kofi lingine.
Baby, mimi naondoka. Rafiki yako ataniua huyo.
Eugene, kwa nini umempiga mpenzi wangu Lemi?
Kwa sababu ni mpumbavu. Ananilazimisha tufanye mapenzi. Kwani hajui kama mimi na yeye ni marafiki?
Yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya ya mapenzi, kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia.
Wewe mwenzetu vipi? Msiba tena mtaani au? Eh? Tukupe basi na mic utangaze kama vipi?
Kizibo, uko sawa kweli? Na mbona unalia mitaani? Kuna msiba? Kama kuna msiba niambie. Sisi sote ni ndugu hapa duniani.
We mama vipi? Mbona drama? Mama madrama. Hivi wewe na ili jua kali lote umeshinda kwenda sehemu ukatumia sanaa yako hii unayofanya hapa angalau wakupe kazi alafu ujikwamue, kwa sababu naona kama ni mazingzong tu nafanya sanaa fulani, alafu mimi sio director, takusaidiaje? Mbona muelewi?
Lufa, ukiongeza neno lolote lile wallahi nitakupiga kofi kwenye huo mdomo wako usiojua kuufunga.
Hivyo unamjua wewe? Sawa, ngoja nikae kimya, sitaki ugomvi na mtu.
Kizibo, nini shida mamangu? Kama kuna shida yoyote niambie. Sisi sote ni binadamu, kusaidiana ni muhimu.
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza.
Mkumbi, ukijaribu kunigusa tena ndio utajua kachumbari kama ni mboga au sambusa. Maana naona sasa hivi unaanza kunizoea. Unikataze wewe nani? Mpaka unipangie. Wewe ni nani? Unajidai kwa hichi nyumba chako, hakina mbele wala nyuma. Sasa rudia tena ndio utajua mimi nani.
Hivi unazungumza kama nani? Wewe unazungumza kama nani wewe mwanamke? Hivi unanichukuliaje mimi? Unanionaje by the way? Unanionaje mimi? Kwa hiyo hii nyumba yangu umeifanya kutoka kuingia kutoka kuingia kama kunguru, si ndio?
Kwa hiyo unataka kunifungia humu ndani? Kipindi hicho wewe unazunguka huko mtaani, unalandalanda kama chizi alokosa msaada. Mimi unifungie humu ndani, nimekuwa msukule mpaka unifungie? Nimekuwa ndotocha? Kwa nini unanibanabana? Niache na maisha yangu, sitaki kubanwabanwa.
Kwa hiyo mimi nalandalanda mtaani, si ndio? Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi silandilandi mtaani. Bali naenda kutafuta riziki. Naenda kutafuta hela ya mkate wetu wa kila siku. Kwa sababu mimi ndio kichwa cha familia hii, baba mwenye nyumba. Alafu mke wangu unavyozungumza kwa kelele, unavyozungumza kwa sauti mbele ya binti yetu, hivi unamjengea picha gani? Unamtengenezea picha gani binti yetu eh?
Tena koma mwanaume, sitaki uingize binti yangu kwenye ujinga wako. Sitaki kabisa kumshirikisha binti yangu kwenye sekeseke hili. Marufuku kumtaja binti yangu. Tupambane mimi na wewe. Binti yangu hahusiki hapa.
Afadhali mama umerudi, maana huyu mume wako humu ndani alikuwa ananipigia kelele, afu alikuwa ananifukuza eti niondoke.
Wewe binti, umenihitaji? Mimi ni nani? Umenihitaji? Hivi wewe ni binti ama ibilisi? Mbabu mmoja wewe.
Na mwisho kunyanyua mkono wako kumpiga binti yangu. Huwezi ukampiga binti yangu mimi na kuangalia. Ukija kurudia tena nitakufanya kitu kibaya. Nguruwe pori wewe, mweusi kama mkaa wa kibiti hivi. Hivi Mkumbi, unajua leba wewe? Unajua ligula jinsi gani panauma? Unapajua ligula wewe? Tunapata shida mpaka kupatikana hawa watoto. Tunafanya kazi kubwa, ni kazi yenu kuweka mbegu tu. Kwa hiyo hauna haja ya kumpiga binti yangu. Mkumbi, ukirudia tena utajua mimi ni nani. Ndio utajua kama mimi mkeo au mpita njia, maana nitakuharibu vibaya mno.
Ina maana leo umeamua kunionyesha rangi yako halisi, si ndio? Na unasubutu kunipiga kibao mbele ya binti yangu? Kumbe mwanamke ni mshenzi kiasi hichi, si ndio? Sawa. Nitawakomesha. Ili siwezi nikalifumbia macho, nitawakomesha nyinyi. Siwezi nikatawaliwa kwenye nyumba yangu. Nitakuonyesha.
Nitawaua kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Wewe unaongea kuhusu nini? Utamuua nani?
Nisikilize mke wangu. Nina maana kwamba nitamuua Sonia kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Najua unanificha, lakini 100% Sonia anahusika katika hili.
Unapenda sana matatizo wewe, eh? Hivi unakijua hicho unachotaka kukifanya? Yaani utawasha moto ambao sidhani kama tutakuwa na maji ya kuzima huo moto. Hata tukisema tuende kanisani tukachukue maji ya baraka, hicho unachotaka kukitengeneza hatutokizima. Baby, I said I'm okay. Niangalie. Hii ni kitu tu kidogo, nitakuwa sawa, sio muda. Alafu sijui Sonia, sijui nini, mimi sijaonana naye, hata huko kwake mimi sijaenda. Sasa sijui hata unamaanisha nini.
Mke wangu, unanificha tu, ila ukweli nitaujua. Nesi, kwa hiyo mke wangu anaendeleaje kwa sasa? Si yuko sawa?
She's fine. Ah, samani, umeshaanza kwenda kliniki?
Kliniki?
Ndiyo kliniki. Mbona mnashangaa? Anyway, kama mjaanza kliniki, hakikisha mnaanza haraka iwezekanavyo. Na hii ni kwa ajili yako mama na mtoto.
Hata hivyo, vipimo vyako vinaonyesha damu yako ni ndogo sana. Kwa hiyo jitahidi kuhudhuria kliniki kwa ajili ya afya yako wewe na mtoto mpaka pale utakapojifungua.
Dokta, wait. Naona kama unanichanganya. Mbona unaongea azifu mimi ni mjamzito?
Yes. Mdoli, wewe ni mjamzito na inakupasa kuwa makini.
Yes. Yes.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,